Yes, mambo vipi? Najua uko poa. Karibu tena darasani. Leo tutakuwa na darasa kidogo hapa. Tuna beat ya kompa. Kompa hii hapa haijafanywa kitu chochote. Yeah. Kwa leo tutaangalia ilivyopigwa, tutaifanyia mixing hapa hapa. Yeah. Kwa hiyo be careful, jifunze ukapiga mziki mzuri huko kwako huko. Lakini pia usisahau kusubscribe hapo, comment, share na kwa wengine ili waweze kupata mafunzo kama haya. Yes. Karibu tusikilize kwanza. Lakini pia before, tuko na group la producers. Nimekuwekea linki hapo, uta join uende huko ukabadilishane mawazo na wenzako. Yeah, tuendelee kujifunza. Kitaji plugin hivyo. Yes. Karibu. Yeah, tuna muda wa kupoteza. Tuko chapu leo. Na tuangalie. Yes, kuna kinanda hiki hapa nilianza kupiga. Yeah. Hii ni Romantic Keys. Nafikiri mnakijua. Kinanda nakitumia sana hiki. Hapa kinachofuata ni yeah, nilikopi nikapaste, lakini hapa sasa hii hapa hii ngoja tuifanyie changing kidogo kwenye voice, tuchukue pad alafu analog. Okay. Hebu yes. Yeah, hii tutaiacha itakuwa mixed na hii. Yes. Pana zitaunguruma sana zikiwa chini. Yes. Kwa hiyo ndio hiyo hapo. Hii ni Kontakt. Hii plug wanaipenda sana watu wengi. Hii bana ni nzuri sana. Kopoa ina everything, yani ina vitu vingi sana hii plug. Ni plug nzuri sana. Hii hapa Junior nini nini hapo Synthage hivyo. Ina GB almost 9 hivi. Yeah, tunaendelea. Hii ni strum, ni gitaa ambayo nilipiga strum, kwa hiyo nilipiga hivi. Ni Kontakt pia hii hapa. Yeah. Hii nimeichukua kwenye Motif hii hapa. Ni nini? Okay. Kwenye gitaa hii hapa.
Yes, hii hapa ndio tumepata hiyo hapo. Yaani hizi hapa ziko nyingi. Mfano nataka kunishawishi. Okay, turudishe gitaa yetu pale pale. Hii hapa. Yes, kwa ndo hivyo. Hiyo ni motif, ina some many thing, yani hivi hapa, yani mambo mengi, kuna mpaka drums, percussion, sawa hivyo vitu vingi sana. Ukihitaji ni cheki. Yes, hapa tuna shakers. Yeah. Hapa kuna nini? Okay, hapa kuna konga hii hapa. Yes. Na hapa tuna soft cymbals hii hapa. Na ujue kila mziki una sample zake, usichanganye, usipende kuchanganya kabisa. Kama hauna sample tafuta, sawa. Hata hapa unapata. Na uzuri hapa bwana, tuna sample nyingi sana, sample nyingi sana. Nina hii hapa, ili unaona library hii folder hii ni Afrobeat, umeona hizo mpaka hapa zote hizi. Alafu sasa kuna Afrobeat 2 ipo hii hapa, zote hizi sample unaona, kitaka za zuku za nini, yani hivyo iko vingi sana. JB kuna hizo hapo mapiano, Afro drummers, na kuna reggae, yani many thing. Kompa paki hapa ndo kuna kila kitu sasa ambacho nimechukua kwa ajili ya kutengeneza we hapa. Yani muziki umekamilika, sample nyingi zimetoka hapa. Yeah. Tuseme almost zote zipo hapa kwenye kompa hapa. Yeah. Kwa kihitaji ni cheki, usijibane bane. Yep. Okay, tunaendelea. Yes. Hii ni naona hii nimeitumia kama snare, na hii ndo snare ya zuku yenyewe kabisa. Yeah. Sawa, unasikia? Yes. Hii hapa ni kick. Yes. Zote zimetoka hapa hapa kwenye kompa hapa. Sawa. Hapa kwenye kompa zote zimetoka hapa. Drums, kick. Hii hapa tunatumia ya iko hapa. Yes. So tunaendelea. Okay. Yes, hii ni zile tom zile za zuku. Yeah.
Hapa ni kanaitwa cowbell. Yeah. Zote ni kompa hizi. Na hapa yeah, hii hapa ni gitaa inaitwa Arabic guitar. Gitaa moja nzuri sana. Yaani gitaa tamu mno. Inalia kama iko mkononi. Hii hapa hii. Hii hapa. Yeah. Yes. Hapa kuna hii ni kompa Vox Fruit. Yeah, kama hauna ncheki. Hii hapa XV kompa inaitwa Vox nini nini, Vox Fruit hii hapa ndio hii. Yeah. Yes. Alafu kinachofuata hiki ni nini? Okay, kikabel. Okay. Okay. Hapa kuna kitu natamani kufanya kama kina miss hivi. Hebu ngoja. Umeona eh? Kimekuwa kama kimejaa fulani. Hii bana ni Nexus. Hii hapa plugged. Alafu FM Bells PL. Yeah. Okay, bass guitar. Hii ni Ample bass. Hapa nimefanya setting fulani hivi, kwa hiyo yes. Hii hapa hii ukifungua utakuta hivi, maana yake stereo hapa inafanya kama imeigawa, ambapo haitakiwi bass inatakiwa isimame katikati, kuna ishusha hii hapa. Sawa. Hapa kwa ajili ya master. Yeah. Ukijaribu kucheza cheza nayo unaweza kupata sound moja nzuri.
Alafu kingine nilichopiga ni hapa. Sema hapa kuna makelele. Waswahili wamerudi kutoka mtaani huko, basi balaa tupu. Yeah, si tuendelee. Hii ni Series 2 XV Kompa. Yeah, ishaonyesha hiyo. Ndio tukapata mlio hapo. Yeah, hizo ndo mpigo za kompa. Yes, hapa ni nini? Ile ile XV Kompa. Yeah, kwa hiyo nafikiri hivyo vimeisha. Hizi zingine ni roll. Haya, how to mix. Okay, we start with kick. Okay. Yeah, sasa kwenye kumix kiki za kompa hizi hazinaga zile mafujo fujo, yani hazina ule kiki kabisa sana ile, hapana. Kiki za kompa hazipo hivyo. Kiki za kompa ziko cool, zimepoa fulani hivi. Kwa unapochagua kiki ya kompa, chagua ambayo imepoa. Sawa. Yaani kama ya mapiano fulani hivi. Yes. Ngoja tuikate kwanza hizo high na low. Tuchukue preset hapa hii hapa ya kiki. Kwenye kuboost unaweza ukaboost either ukaacha kuendana na type ya muziki wako. Sawa, sababu kiki nalo likiboostika sana inakuwa kwenye muziki linaboa. Hapa hatuhitaji kiki ile ambayo ina ni ile hard, hapana. Tunataka soft kick. Yes. Something. Unaona? Hapa tumeiboost. Tumeiboost hapo eh. Yes. Okay. Sasa after this tuende kwenye snare. Okay. Yes, hapa.
Tunalika wapi? Sasa mambo yako hapo
Napo mix, nafikiri kwa watu ambao wananifuatilia wanajua navyo mix, sawa, na ndo inavyotakiwa ufanye hivyo, ndio maana siongei sana, sawa. Kick inatakiwa igonge kwenye sita hapa. Hii ndo headroom yetu, hii ni master, hii ni headroom, sawa. Okay, sasa uki highlight hivi kick inatakiwa uhakikishe ukimaliza kumix ilie hapa hapa, sawa. Snare kuendana na ule msikiko unaotaka wewe, nyingi huwa zinagonga pia hapa hapa sita, sawa. Nifuatilie vizuri, umeona hapo. Na tukasema zile hizi master hizi usimix mara moja iko huku, mara nyingine kule, nyingine iko kama chini kabisa, mara nyingine sijui vitu gani. Hizi master zako za vyombo vyako zinatakiwa zisikae mbali mbali sana, sawa. Okay, tafuta chombo kingine. Okay, tutengeneze hii hapa. Issue ni kukata tu haya ma frequency haya. Haya. Unaona hivi hapa, hizi frequencies ni uchafu hizi hapa. Unazikata hivi. Hizi zote huku ni uchafu, unakata hivi. Sawa. Haya, kwa kuwa hii hapa ni percussion tu ya kawaida, tunaipan, tunaweka kushoto na kulia. Kwa mtu anayetumia headphone ananielewa anachofanya hapa. Hii ni plug ambayo okay, ipo humu humu kwenye FL Studio yako, sawa. Yeah, zote hizi ambazo nimetumia zipo ndani, sijatumia ya nje, sawa. Hii hapa haitakiwi iende hapa, hii tuiweke kwenye namba, tuiache hapo kwenye 12 hapo. Then baadaye tukimaliza complete ile ndo tutakuwa tunasikiliza, je, kipi tupunguze kidogo nini na nini. Yes, hapa lazima kwanza tuzingatie numbers, sawa. Na hiki hapa tukikate pia. Hii hapa tunakuelekeze, sinakuwa hivi, ukikata kukata huku huku, we njoo hapa kwa mshale, bonyeza mara tatu, 1 2 3. Manake hizi unakuwa unafuatilia nini zile preset ambayo unataka wewe. Ikitengeneza hivi basi hivyo. Umeona, unakata hivi, unakata hivi, kata kabisa, unakata huku unasikiliza, usikate tu ukatakata kama vile umepiga vyombo. Hii tuiweke 15 hapo. Okay. Yes. Okay. Na hii hapa tuipan. Hii ya kupan ina preset hizi hapa kuanzia okay 2, kuanzia hii hapa ya pili na ya tatu. Unaweza ukapani kutumia hizo hapo, sawa. Na hii unaona, ila sasa mi wasipendi hivi sababu inaichanua sana. Sawa, lakini urudishe hivi au utumie njia hii.
Sawa. Hapa ndo utaiweka kwenye send ambayo unaitaka wewe. Okay, tuingie kwenye hizi cymbals. Shaelekeza kule. Hizi pia tunazipan. Yeah, lakini before kupan kwanza tunataka tuipe power. Unaenda mara moja pap, alafu kuipani sana. Kupani unaweza ukatumia stereo shaper au enhance. Ukaingia hapa mpaka string. Lakini sasa unasikia ni imetawanyika, sababu mziki nao ukipani sana inakuwa ni tatizo. Unaona? Ndio maana napenda hii hapa. Hii hapa ni chombo moja nzuri sana. Kama una phone unanielewa. Yes. Usikate frequency ambazo hazipo. Uhakikishe kwanza umeangalia kama zipo. Unaona kama hii zipo nyingi, zote hizi hapa ni uchafu. Unaona? Yes. Sawa. Hapa tunatafuta bass. Ukimaliza percussion zote na nini na nini, tengeneza bass sasa. Unavo nini bass unaitengeneza na kuendana na uzito wa kiki, sawa. Isiwe bass isiwe kubwa ikapita kiki, wala kiki isiwe kubwa ikapita bass guitar, ndio unachomaanisha, sawa. Mfano, okay, tuimix kwanza tuangalie kama itakuwa na uchafu.
Hii hapa imeipa nguvu, yani imejaa. Sawa, sikiliza. Sawa, nazima. Imekuwa nyepesi kuizima. Kiwasha. Sawa. Yeah. Then after that sasa kiki yetu hii hapa eh. Alafu bass hapa. So ngoja kwanza kwenye bass hapa tuweke limiter. Nataka tufanye side chaining. Yeah. Side chaining manake kuzipishanisha zisigongane kiki na bass. Sawa, kwenye pale zinapokutana maana ting, zisikutane, zipishane. Zikikutana pale zinatengenezaga kitu kama distortion fulani na nini, kama mshtuko fulani hivi, kwa inakuwa muziki unakosa smooth, yani inakuwa hakuna utaratibu. Naona? Kwa hiyo ndio maana ukigusa hiyo kiki yako hiyo, base yetu si hapa, tunakuja hapa na right click, unachukua hii hapa side chain to this track. Pap, umeona? Haya, tunaenda kwenye nini? Base sasa tunachukua limiter yetu ile hii hapa. Kwa hiyo tunakuja hapa compressor. Pap, sawa, tunaruhusu hii namba 1. Sasa utakuwa unasikiliza sasa, maanake namba 1 hapa ni side, uangalia hapa pameandika side chain. Sawa, tutachukua kwanza hii threshold, tutakuja mpaka hapo kwenye dB 5 hasi. Sawa, tukija hapa kwenye nil, yeah, alafu sinasikia ukizidisha inakuwa kama ina delay, sijui unanielewa mpaka hapo eh? Yeah, utakuwa una set huku unasikiliza threshold, nil na ila hiyo. Kwa hiyo utakuwa makini. Zina yes, hapo zimepishana. Yaani kiki kigonga ndo bass na kiki nagonga ikitoka na bass ndo inaingia. Yes, ndo mambo ya sound engineer. Endelea. Bass mara nyingi kwenye headroom yetu hii inatakiwa iwe ishuke kwenye namba 9. Kwa maana yake unaona kuendana na tunavyosikia ule usikiko wa kiki na bass, maana yake utaseti kuenda na usikalili hizi namba. Kawaida namba 9, hiyo namba 9 ndo sawa. Sawa. Sawa, okay. Tutafute kinanda sasa. Naona kinanda kina uchafu mwingi sana. Sawa, kata hiyo.
Hapa moja tuna press hapa, manake unakuwa unaipa nguvu, alafu then unakuwa unaipa stereo. Sawa, umeelewa sasa? Ukalili kabisa hizi njia hizi, tunazima nawasha, umeelewa sasa? Okay. Hii hapa hicho kinanda hatutakipani, sawa? Tutachukua hii hapa, yes, moja kwa moja, yani hapa hatugusi chochote, tunazima sasa, nawasha. Nasikia raha hiyo? Hiyo ndo raha bwana, sawa eh? Hapa manake hapa imeipa tia steel nini ile, imeongeza usmooth fulani, yes, smooth, alafu ikaichanua fulani hivi, yani utamu ni mwingi. Haina haja tena kuweka stereo nini hizo shape sijui enhancer, hamna. Nasikia kinanda kimejaa, kwa hapa tutakipunguza sasa, punguze kinanda kilie kwenye 18 kushuka, sawa. Okay, ukisikiliza ni kama kina tayari kina reverb fulani hivi. Sisi kwenye kinanda hicho hapo huwa watu hahitajiki tena reverb nyingi, utaharibu, sababu ni chombo ambacho hakisikiki sana. Kwa ukiweka reverb zaidi unajiongezea mauchafu kwenye mziki. Hapa tuweke tu hii hapa kidogo. I think hata hiyo la hebu sana hii hata haina maana, tutoe kwa sababu sijaona madhara ya kutokuwepo hivyo hapo. Kwa vitu vingine sio lazima kuviweka. Weka kitu ambacho unaona ni lazima ni kuwepo, sawa? Yes. Yes, hii gitaa rhythm. Sasa nifuatilie.
Sawa, wewe unaangalia vizuri, maanake hizo hapo nimefanya kukata zile frequency ambazo hazitakiwi, hizi hapa zile za kuchoma choma, zile za kuchoma nakata, alafu nikaongeza high mid kidogo, sawa, ili kupata ule smooth. So after that tunatakiwa tuiongeze punch. Yes, so hebu ngoja tusikilize hii hapa kwanza. Sioni kama hiki ni cha muhimu sana. Yaani plug kama haijakuletea matokeo achana nayo, sio lazima. Hata kama uliona sehemu akaitumia ikafanya vizuri. Yes. Kwa hiyo hapa si tutumie hii hapa, tuiboost na hii. Pap. Yes. Okay, ndio maana sijasikia. Yeah. Tuitoe. Kwa nimeweka maandazi kidogo hapa. Yes, sasa hapa tuiweke chorus, some vintage chorus hii hapa. Tapunguza noise. Haya, utasikiliza. Nasikia kamekuwa katamu sasa. Okay, kuna hii shakers. Sometimes ukiona nani frequency zake zimejibana sana, unakuja hata hapa tu pap. Ila tu hapa itakuwa imeacha nafasi kubwa kwa namna ilivyo ndogo ile nani. Kwa tuweke hii hapa. Yes, hapa tuweke, tuipan kidogo ile hiyo rhythm. Okay, hapa sijaweka sijui reverb nini delay, sababu gitaa iko tayari, unaona everything.
Sawa, iko tayari. Yani vitu vingi ujue hizi reverb, hizi delay zikiwa nyingi kwenye vitu ndio huwa unasikia muziki hauna ladha, hauna utamu wowote. Yani hivyo ushaharibu. Usiwekeweke tu hivyo vitu. Sometimes ukiweka weka tu kidogo, visiwe nyingi yani. Kuta chombo kina reverb mpaka kinakera. Nafikiri ushaelewa sasa kwa nini naweka hii hapa eh? Yeah. Nakusikilizisha hivi kwa sababu ukichagua instrument nzuri hautapata shida kumix. Mfano hizi hapa hazinaga, yeah, ziko tayari, yani ziko mixed. Zina reverb, zina delay. Yeah, tayari kila kitu. Yes. Yes, yep. Yeah, hii iko kavu kabisa. Hii ndio tunaweza tukaweka vitu vile na nini. So kwanza hii hapa. Na unavokata hizi hapa usikate sana ukaharibu natural sound ya chombo. Yes, hata kwenye vocal hutakiwi kuwa unavikatakata sana. Kwa unaangalia zile ambazo hazitakiwi. Yes. Yes, hapo tumeipa steel hiyo. Tumpe nini? Tumpe kwanza huyu hapa delay. Punguza hapa kwenye wet. Okay, tutapungua mpaka 7.8%. Twende hapa. Yes, manake hii hapa ni kwamba isiwe ile delay isiwe na nguvu kubwa, yani ika delay sana, yani kwa sauti ya no. Mfano hapa sikiliza, tukifanya hivi, yes, inakuwa kama inaishia ishia tu yani. Alafu hapa tunaitawanya, yani ina delay kwa kwenda kushoto kulia na nini na nini. Sijui unaelewa hapo eh? Ndio maana ya una hii hapo inakuwa hapa like unashusha ping pong Tempo maana yake kwenda kushoto kwenda kulia, afu na inyonga na hii. Sawa, hii ndio maana nimeandika pan. Sawa. Yes, hapo maana yake unakuwa unatoa space kwenye vitu vingine. I think you understand. Sasa tunaenda tuchukue reverb. Punguza kidogo. Okay, tuingie hapa. Hii hapa maana yake ni namna ya kuiweka. Ukiwasha hii unaweka reverb yako iendane na tempo. Sina wamekuwekea hapa eh. Hapa ni size, kitaka iwe pana, lakini mimi sitaki iwe pana. Kati tu hapo. Yes. Yes. Huku unakuwa unapunguza ule uwezo wa kufanya kazi plug ambayo umeweka. Sawa? Yes, nafanya hivi ili nipate ule ulaini, yani isiwe kali, ulaini angalau kidogo smooth. Yeah, usisahau kusave. Kwa sababu umeme unaweza kukatika hapo ukapoteza kila kitu. Kwa hiyo lazima kusave. Na haya mambo tunafanya hivi sio kwa sababu tunamaliza kila kitu, no. Sisi tunachofanya tunakupatia njia tu, afu wewe utaendelea, sawa? Okay. Okay.
Chombo ukiona kina mishale mishale sana, na utakiwa uzikate kate, yani ushushe kidogo fulani hivi, alafu nakuja hapa njoo kwenye type, unakuja kwenye okay, kwenye high pass hivyo hapo itakunja hivi hapa, then ukiona hujatosheka unakuja step 8 hapo ndo unakata sasa. Ukiangalia huku hakuna frequency ambazo ni uchafu, hazipo za kukata. Yes, hii pia lazima ningeweka hii kutafuta ule smooth. Yaani hii chorus inaifanya chombo kilie kwa mtelezo, yani kanateleza hivi fulani hivi, safi laini. Hiki hapo ukisikiliza kina reverb mpaka na delay kwa mbali, so tuta hadi kidogo delay kuiongezea kidogo. Yes, alafu na reverb kidogo imekuwa ni ndogo sana ile.
Ni chombo, sikiliza kwanza mziki wote ambao ushafanya ndio ujue kupani. Usipani tu alimradi unapani. Utapani vitu vingine vitakaa hovyo sana. Sababu kupani nako kunahitaji mpangilio ambao unaeleweka. Okay, huyu ana delay tayari, tunamwekea nini reverb kidogo. Sawa sawa, hii hapa tuiweke hii hapa ndio itakaa sawa. Nataka reverb ya kutosha. Yes, kama hivyo. Tena.
Swala la mixing tumemaliza. Yeah. Sasa oh, sorry. Hiki hapa. Okay, tunachukua hapa kwa sababu kuna mziki wote hapa ili tufanye master. Ukiangalia headroom yetu iko juu sana. Huwezi kutoa nini ikiwa kubwa hivyo. Maanake ukimaliza mix zako, ingia njoo hapa kwenye mixer nini hapa master hii hapa. Then angalia sasa vyombo vyako vyote vinalia kwenye namba ngapi? Vinalia kwenye namba ngapi? Maanake huko ni juu sana. Inatakiwa ije ilie hapa kwenye namba 3. Sawa? Nafikiri nishaelekeza tu sana. Nishaelekeza. Then tunafanya hivi. Umeona? Maanake unashikilia control shift alafu na unaburuza mouse yako. Kwa unapunguza sasa hapa. Hapa utakuwa unapunguza hapa kwenye master yako. Sorry, mandazi kabisa. Sawa, tunapunguza hizi hapa bwana, sio master. Sawa, hizi hapa. Umeona? Hapa ndo itakiwa ifike hapa. Maana yake hapo uko salama. Sawa. Haya, tuangalie sasa tuna mix na nini. Nishaelekeza jinsi ya kumix, ninavyo mixiji mimi. Okay, ngoja tujaribu kwanza hii hapa. Hii the God Particle. Kitu hicho hapo. Hii bwana iko vizuri sana kwa kumix, kwa master iko vizuri sana. Ya hapa kuna low, mid na high. Kwa wewe utasikiliza mziki wako sasa, unataka nini? Unataka high uongeze kidogo, unataka low uongeze kidogo, either kama kuna chochote kimezidi hapo unapunguza. Sawa, iko vizuri. Ya, kuna nini nishawahi kuelekeza hii hapa. Ukiangalia tutorial zangu za nyuma huko nishaelekeza. Yes, mount iko 100, wala ina shida hapo. Sinasikia kitu kimekuwa wide hapa. Sasa inavyopiga imeshapita 3 hapo, iko 0. Ukitoa kwenye hali hii utatoa mandazi. Sawa? Kwa nataka ufanye hivi, chukua limita yako, utakiwa ulimiti mziki wako yani. Utaacha hapa hapa kwenye milimita kwanza, hapo utakuja hapa sale. Utakuwa unapunguza hii, unaangalia hapa ule nani wa mstari ushuke mpaka hapa kwa 3, sawa? Twende. Umeona? Yeah, imezivuta hizi hapa ambazo ziko juu zimeshushwa. Yeah. Na ambazo ziko chini, unaona kama hapa ziko chini zinanyenyuliwa. Kwa ukimaliza hapo njoo hapa kwenye compressor. Hii hapa bana naipendaga kwa sababu ina do something kwa pamoja yani.
Ya, inafanya kazi mbili kwa wakati mmoja, tena hata sio mbili tu. Hii unafanya side chain, umeona? Hii hapa nafanya noise gate, sawa. Kwa hiyo kwenye masuala ya vocal pia hii iko vizuri. Okay, hii hapa utafanya hii threshold utafanya kuendana tu na muziki wako. Mfano hapa mimi nimekuja kwenye, yes, nimeshuka mpaka dB 2.2, sawa. Haya, alafu hii neo ukimaliza sasa hapa ndio unaweza ukaangalia kama kuna low au high ambazo hazitakiwi, unaweka nini yako hiyo, tutaikata kidogo huku. Yes, alafu ndio unaweza kusikiliza sasa. Kama kuna chombo kimezidi utapunguza kidogo, kiko chini utaongeza kidogo. Mfano hapa nasikia hii hapa iko juu sana. Sawa, nice. Yani iko chini sana mpaka. Yes. Sasa mimi nashukuru Bwana kwa kunitazama, shukuru sana kwa kunifuatilia, nashukuru sana kwa kuwa wewe ndo shabiki zangu, wewe ndo shabiki wangu wa nguvu. Kwa hiyo endelea kujifunza ndugu yangu, usikate tamaa, piga kazi. Yes. Hapo chini nimeweka link ya group ya WhatsApp. Ya huko utakutana na producer wenzako ambao wanaendelea kupiga kazi kama kawaida, tunaelekezana something, yeah. Na kila napokuwa nimepost hivi kule kwenye group huwa naweka group nini plugin moja hivi au mbili. Yeah. Nilikuwa naweka hapa hapa, lakini naona hapa watu wengi wanakuta ime expire ile link, kwa hiyo inakuwa sio poa. Mimi naweka kule kule kwenye group ili wanangu wakajilambe. Kwa hiyo ndugu yangu, na wewe hebu join hapo, bila kusahau kusubscribe hapa ndugu yangu, ili tuendelee kuwa pamoja. Yes, kwa hiyo tusikilize kazi.